Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Nimekuandikia talaka mwenyewe kwa mkono wangu. Nakuuliza Kluvet, nimeiandika mwenyewe kwa mkono wangu.
Kluvet. Sina kuuliza huyu.
Nakuuliza,
Hapana.
Sasa ile talaka ambayo ameniletea aliandika nani?
Baada ya yeye kugoma kuandika talaka, babake akaniandikia.
Sawa, ila sui.
naomba uniache blaza.
Ngoja nikwambie, yule si ndo baba yako aliyekulea?
Nisikilize nisikilize vizuri sana blaza.
Ah, bwana wewe nenda bwana, acha usamje bwana.
Hicho sikiliza basi, naomba unisikilize. Unajua hili swala wewe unalichukulia kawaida tu, lakini litakuja kukugharimu. Tena litakuja kukuletea matatizo makubwa.
Mtawala, umeamua kuniharibia maisha yangu? Mtawala, unataka kuniharibia maisha yangu? Kwa nini unataka kuniharibia maisha yangu? Eh? Nimekwambia mara ngapi usinifuatilie?
Eh baba.
Sasa mbona hii namba nimepiga hapa amepokea mwanaume?
Hapana, ndo namba ndo hiyo hiyo.
Nimepiga simu amepokea mwanaume, namwambia nizungumze na mwenye simu, amesema hii simu ni ya kwake.
Hebu itaje.
Namba si hii 0785 56 22 71.
Namba ndo hiyo hiyo. Hebu apigie.
Da, haya.
Hello?
Halo.
Niambie.
Samani, nilikuwa nahitaji kuongea na mwenye simu.
Hapana, hii simu yangu babu. Utakuwa umekosea namba.
Haya basi, samani. Mama mi bwana, hii namba mimi siielewi.
Bakari, mi naona sasa hamtaki. Wewe na mdogo wako Mogela mmeshirikiana. Mnanielewa?
Hebu wewe nisikilize, namba utakuwa umekosea mama.
Hapana, nakoseaje? Nakosea mara mbili kweli Bakari?
Hebu ngoja nikutajie mimi.
Taja.
Mama, namba si hii jamani. 0785 56 22 71.
Ndio hiyo. Sasa mimi nashangaa.
Sasa mbona nikipiga wanapokea watu tofauti?
Mimi naona sasa nyinyi mnataka kunivuruga. Niacheni, nitajua mimi nataka kufanya kitu gani.
Mama, sio hivyo.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Bana some people vipi Rama some people?
Kitambo sana je kurudi rangi utoke hapa.
Ah?
Yaani ni muda sana yatokea hapa.
Da na shida naye sana yani unavyoniona hapa yani kwa namtafuta kuna issue fulani hivi niliongea naye kipindi cha nyuma.
Ni muda sana.
Sasa inabidi ile issue nimpate yeye yani. Kwa kama kija mwambieni bana Robi kaja hapa anakutafuta, yani ni muhimu sana.
Naona si mambo sio mabaya ndugu yangu sasa hivi.
Ah, sasa wenyewe mna kipindi cha upepo ndio mnakuja kushinda bichi mwanangu. Mimi nimekaa sana hapa mwanangu.
Kwa mimi sinaelewa maisha ya hapa.
Ah, nimeishi sana, nimepasuka sana hapa, mimi napajua yani kipindi cha upepo kama hivi najua huwezi pata samaki. Najua ni hali hapa. Lakini sio swala mwanangu. Ngoja niwaachie hata hela maziwa kidogo mwanangu, nikapate chochote kitu mwanangu. Au sio?
Sema nini? Jamaa bwana, nimepiga sana lakini hapatikani.
Alafu jamaa namba hii moja ndio hiyo hiyo. Sasa kama haipatikani mbona itakuwa shida mwanangu.
Da! Hiyo sina kwa mtihani sasa.
Sasa unafanyaje mwanangu?
Unajua ilikuwa ni muhimu sana nionane naye kwa sababu naamini kabisa kuna vitu nitaka tuvipange. Unajua jamaa mimi ni mwanangu sana.
Live.
Ah, mwanangu. Mwanangu tulipambana sana tokea tuko Msasani wapi huko, ndio yeye akajaga huku.
Oya, fresh mwanangu, au sio?
Pamoja sana baba. Shukrani sana brother.
Tuko pamoja sana mwanangu.
Shukrani.
Tuendelee kupambana mwanangu, maisha yetu ndo haya haya, au sio bana?
Ndio, ya kweli babla.
Sisi ndo msosi wetu si saa 9 ndo chakula cha kesho tena. Chakula saa 9 mpaka kesho, fresh wanangu.
Eh? Wewe unaona maisha kula ile ndio mazuri? Nakuuliza.
Relax, relax baby. Baby, nisikilize, nisikilize, nisikilize. Relax.
Unataka kugombana na mimi Kluvet?
Relax. Eh? Relax. Wewe.
Kwamba sitaki kunifuatilia. Na mwanzo na mwisho nimetoka maisha kula mimi. Umesikia? Sitaki kuniharibia maisha yangu.
Please.
Wewe unataka kupigana na mimi?
Mwanze.
Mwanzo na mwisho kunifuatilia. Subiri kwanza.
Nenda.
Nisikilize, nisikilize.
Wewe talaka kaandika baba yako. Hiyo inaswihi. Hakuna tatizo hapo. Nenda, nenda.
Naomba unisikilize brother, usichekelee tu hivi vitu.
Okay, shida nini? Shida nini?
Wewe unachekelea kwa sababu imenitokea mimi mwanaume mwenzio. Lakini ipo siku na wewe itakuja kukutokea brother. Labda nikueleze kitu kimoja ambacho ukifahamu. Mwanamke kupewa talaka pasipo kuandikiwa na mume wake, kuna vitu hivi, vitu vitatu kisheria. Kitu cha kwanza, huyo mwanaume awe anaumwa, na sio mwaka mmoja, kuanzia miaka 5 na kuendelea. Au huyo mwanaume awe ameugua kichaa kuanzia miaka 3 na kuendelea. Au itokee huyo mwanaume amefungwa jela, na sio kufungwa mwaka mmoja tu, kuanzia miaka 5 blaza na kuendelea. Sasa katika hivyo vitu vyote mimi sipo hapo. Mimi siumwi, mimi sijaugua kichaa, na mimi sijafungwa. Baba yangu anawezaje kuniandikia talaka ikiwa mimi niko mzima? Blaza, usilingie pesa na mali ulizokuwa nazo. Leo blaza, nimekuja katika sura tu ya kawaida, lakini nitakaporudi hii sura yangu itakuwa imebadilika. Na kuombea Mwenyezi Mungu akujalie.
Mwenyezi Mungu akubariki na mali zako, na Mwenyezi Mungu akuondolee mabalaa yote, upate mali nyingi, uendelee kutunyanyasa sisi ambao hatuna pesa. Lakini ipo siku utakuja kunikumbuka. Asante sana.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
He, Mabakari.
Hey. Za masiku Mama Idris.
Nzuri za siku nyingi na wewe.
Salama, watoto hawajambo?
Hawa jambo sijui wenzao huko jamani.
Hawajambo, sijui wa kwako.
Kwema huko?
Yule mwanangu Mogela si unamfahamu?
Namkumbuka nisimkumbuke Mogela mie.
Sasa mjomba wake kamuolea mke huko.
Ehe.
Kwa hiyo wamekuja huko mjini. Sasa wamezunguka we tokea asubuhi mpaka saa hizi. Watoto wa watu mpaka nawaonea huruma mimi.
Jamani. He, kwani hawajabahatika kufika kwa Bakari?
Pale Bakari amehama. Ndio tatizo lipo hapo. Kila wanapokwenda wanauliza, watu wanasema hatupajui.
Nilijua ndio maana ukanipigia. Nimejua tu kuna issue. Ehe, nipe mchapo.
Sasa nilikuwa na kuomba kitu.
Ehe.
Na kuomba niwape namba hawa ili wakupigie uwastiri wanangu siku mbili tatu hizi. Mimi nitakuja mwenyewe, nitawafuata hapo niwapeleke kwa Mogela. Sawa shoga yangu?
Shoga yangu hilo wala sio la kuomba. Mimi na wewe tena. Au mbona wanangu? Yaani wewe wape tu namba wala haina shaka.
Asante, asante sana.
Haya haya, poa, wasalimie wote. Haya.
Nikitoka kuosha gari naweza nikapita hapa tena kuja kuangalia kama Rama amefika au vipi.
Basi poa pamoja sisi.
Ila mwambie anipigie.
Ah, sisi tutatukuta.
Sawa?
Ah. Sasa hapa mwanangu njia ya pili mimi sijui nikusaidie vipi. Lakini kama unaweza kama kuja kila siku kila siku, siku moja utampatia tu.
Inakuwaje kama nikifikiria kuja kuanzisha maisha ya uvuvi huku?
Ya mwanangu jambo zuri. Yaani ukija huku mwanangu utaishi fresh nini. Ila sasa biashara za huku hazitabiriki yani.
Au sio?
Eh.
Oi oi. Umekaa hapo unapiga story na watu wasioeleweka ndugu yangu. Kaja Robin katotoa hela.
Robi?
Kamgawia hela kila mtu pale.
Yuko wapi?
Sho, huyo hapa anaondoka angalia.
Blaza. Robi mwenyewe ndio huyu hapa.
Kulu.
Be.
Tokea nianze kuishi na wewe napitia wakati mgumu sana. Yule jamaa yako kule nje kaniombea ombea madua, alafu yale madua sio mazuri. Mimi nilivyokuwa naishi mwenyewe kwenye nyumba sijawahi kupata ugeni wa ajabu ajabu kama ule. Mambo kama yale yani hayajawahi kutokea hata siku moja. Sasa sikiza nikwambie. Nenda kwa yule jamaa. Umeelewa? Hakikisha anakupa talaka ambayo yeye ndo ameandika kwa mkono wake. Ndio rudi hapa. Kwa sasa hivi hapa hautokaa. Na unielewe vizuri.
Unanisikiliza? Nenda akupe talaka aliyeandika yeye kwa mkono wake yule jamaa, ndio urudi hapa. Sawa? Umenielewa?
Ah, poleni wanangu jamani.
Yaani mama asante. Hiyo moja hiyo iliyotukuta kubwa kuliko.
Eh? Eh?
Hey.
Wewe nani Shabani? Kulwa, ngoja nitupite kwanza. Mtanipigia wageni zangu jamani.
Mambo. Baba. Yaani tumekutana sijui na jini kwenye ile nyumba. Yaani sijui ile nyumba ina mashetani, sijui na vitu gani. Yaani jamani.
Tumekutana na mauzauza.
Ya.
Jamani.
Hey.
Jamani.
Mama nimechoka mwenzangu.
Bado kidogo tunafika. Kaka yenu ndo hamjampata kabisa.
Hey, tungempata tungekuja huku.
Jamani, mngekuja.
Hey.
Mimi nakuja kunisalimia na mimi jamani. Kwa hiyo mmejia shida.
Sasa ndo kama hivi tena. Ah, samna bana mamangu sio shida.
Sawa. Ah, tumefika wanangu, tumefika.
Kwa kweli.
Ah, poleni mpumzike.
Bora. Karibuni. Asante, mambo. Poa, mambo.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Bwana, hivi hajaniona hapa rafiki yangu?
Hajakuona, mwenyewe hapa hajaniona, ila mimi angeniona ule. Angenipa hela mwanangu.
Oya.
Sema mamba kazingua.
Unajua yule mwanangu kinoma, yani kinoma. Au hajanijua?
Hajakujua wewe, angekujua angesimama.
Da!
Oya nini? Mwanangu kanifelisha kishenzi mwanangu. Mimi nimekaa hapa mwanangu nahangaika hela afu kumbe mshikaji kapewa hela mwanangu.
Asema nini? Sio kesi mwanangu. Mimi ngoja nibutuke.
Au sio? Sasa mimi sikujui jina. Kwa hiyo akija nimwambie nani?
Wewe mwambie Ali.
Ali.
Ukimwambia Ali anajua.
Akina Ali wengi sasa.
Wewe mwambie bwana Ali Malungo.
Ali Makepu.
Malungo.
Malungo. Poa.
Oya basi fresh. Oya poa babu.
Nimekupenda, umekubali, kufika kule umenipa dawa. Vipi wewe Kulu?
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo? Nini kinachokuuliza?
Mama, mtawala anataka kuniharibia maisha yangu kweli jamani.
Nini tena mama?
Mtawala amekuja juu kwangu. Kafika hapa kagonga mlango. Ndende ametoka nje kumfungulia. Nashangaa ghafla Ndende ananiita Covet, Covet. Nikatoka hadi nje, nafika nje namkuta mama mtawala.
Eh?
Mpaka imefikia tu tumegombana sana na mtawala mpaka kutaka kupigana.
Hey. Ah. Kwani mwanene choni londa choni ino?
Anadai bado mimi mkewe, talaka nilopewa imeandikwa na baba yake, hajaandika yeye kwa mkono wake.
Ha! Hey.
Na mpaka dakika hii ninavyoongea mama sijawahi kumwona Ndende amekasirika kama vile Ndende amekasirika.
Ah.
Mpaka akafikia tu ameniambia kwamba niondoke.
Neno ngavino ino chochilonda kuchipata mwaka uno. Nesi togola, we mwanangu we talaka kuja ipata tu. Kama ija kailema kulonga kandika tati yake handike mwenyewe bule, basi ekeza andika talaka hiyo. Ya kutendele fujo mwanangu. Munu weko nda kukalagoya kupata hanu hanogile dele atende mambo gagiladi. Niye sina ntogolela hata kidogo.
Sawa mama, nikuelewa.
Ndo maana mwaka uno yani niye mwaka uno kwa na roho mbaya sana. Kana ulume gani mwana ino mpaka yuhusa vino?
Lakini mama, chonde chonde ongea na mtawala mama, mimi sitaki. Kwa nini anapenda mimi nipate shida kila siku? Mimi si nishajiamulia maisha yangu hivi kuna mtu anapenda shida mama kweli?
Mwanangu nisikilize Kulu. Mimi ndio mama yako. Mimi mama yako ninaitwa Kimwasa. Mie Kimwasa kweli. Na hao tutawaacha kama walivyo jina langu. Mimi sikubali. Choasa wima nchiwala wao, choasa wima nchiwala. Choasa wima nchiwala. Kulika mwanangu Kulu.
Ah, nimekuelewa.
Niye joswala siditogola. Iyo mwaka uno talaka kwa ilava ni halawa hano niye kwa tati yake bulu jangu ngungulu bahaja ngu. Nonda nilole yevo leo ulume wake onda aleme kukunyawe talaka choni. Kukulonda choni munu kama halondeka halondeka. Hey, yani hiyo kanisovula. Hiyo mwaka uno kanisovula hiyo. Hey, yani huyu leo huyu. Huyu mwanangu tulie.
Haya.
Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu,